Wabarakatuh.
Heri ya kuzaliwa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa nini mwaka huu umeamua kuifanya siku ya kuzaliwa ya kiutofauti kwa namna hii ya kuja kutembelea katika kituo kinacholea watoto?
Imekuwa so kawaida, lakini leo tulikaa na timu yangu nzima ya Tambuu Motors tukashauriana, jamani, safari hii badala ya kwenda tulichokuwa tunakifanya, tulikuwa tumezoea kwenda kwenye yachi, kufurahi tu sisi wenyewe, lakini tukaona hapana, safari hii birthday hii tutumie kama ni sehemu ya kuigusa jamii, lakini sio tu kuigusa jamii, kuonesha kwamba hata sisi tunaweza tukashiriki katika mambo ya kijamii. Tukafikiria tufanye kitu gani? Tukaona kitu kikubwa ni kutafuta kituo ambacho ni kinakaa na watoto wetu ambao kuna wengine wamefiwa na wazazi, lakini wengine wameletwa kwenye vituo tofauti, labda na kufiwa na wazazi wametelekezwa na nini na nini. Tukaona tukipata kituo kimoja kitakuwa kizuri, tukafanya research na bahati nzuri tukapata kituo hichi hapa ambacho kinaitwa Umra. Kwa hiyo tukapanga mipango na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika. Tumeongea na watoto, tumewapa moyo, lakini tumekula chakula pamoja, tumekata keki pamoja, wametuombea dua na sisi tumewaombea dua, na kama unavyojua si Mwenyezi Mungu ametuelekeza namna tulioifanya ndio sahihi sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Issa Tambuu, hukuzaliwa tajiri. Tukifuatilia baadhi ya picha zako unaonekana zamani ilikuwa maisha yamekupiga kweli. Alhamdulillah, sasa hivi maisha kwako ni mazuri mpaka umeamua kufanya hicho kwa sababu Allah amekujalia. Pengine kwa hichi ambacho tukifanya labda ni mguso kutokana na ulipotokea, chimbo la maisha yako mpaka leo kufanikiwa.
Kikubwa ni hicho, kwa sababu najua jamii yetu sisi wengi wa Tanzania ni watu ambao tunatoka familia za hali ya chini sana, na ukiona Mwenyezi Mungu amekuinua kwa namna moja hata kwa kidogo, kiasi kwamba unaweza kupata riziki yako ya kula, lakini unasaidia tena ile jamii na kuzunguka kiasi kidogo, hauna zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini unamshukuru tu Mwenyezi Mungu, atakuonyesha katika jamii kwamba kuna namna unafanya na wewe unaonyesha kwamba unarudisha shukurani. Yeah.
Wanaweza wakasema kwa nini Issa Tambuu asifanye kimya kimya, lakini ameamua kufanya na jamii ione labda ni funzo au kuna nini.
Sio kitu kibaya, kwa sababu unajua unapofanya kitu ambacho kinaelimisha jamii, sio kitu kibaya, kwa sababu mimi lengo langu watu wengine waone Issa amefanya kitu hichi, amesaidia jamii, mwingine hahamasike, ndio lengo langu mimi, umeelewa? Na wala sidhani kama kuna kitu kibaya, umeelewa? Haya.
Ustadh, kwa wanaokutazama kwa faida, unaitwa nani na utuambie uwepo wako karibu pia na Issa Tambuu katika kituo hichi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi kwa majina naitwa Shaabani Saleh Pembe, ni imamu mkuu wa msikiti wa Mtambani Kinondoni. Tumekuja kushirikiana na ndugu yangu hapa Sheikh Issa Tambuu, amenialika kuja kutembelea watoto yatima. Nimeona ni jambo jema, ni jambo zuri katika siku yake hii ya kuzaliwa, akaona ni vyema kuja kukaa na watoto, kuja kuwaletea chochote, na ndivyo mafundisho ya dini yetu yanavyotutaka sisi kuwahudumia wale ambao waliokuwa hawana uwezo, lakini pia kukaa karibu na mayatima na kutoa chochote katika mali zetu, kwa sababu kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku haina maana chote ni cha kwako. Kuna sehemu ya watu ambao wana uhitaji, Mwenyezi Mungu amekupa wewe, kupitia wewe wao waweze kupata riziki zao. Kwa hiyo kitendo hiki nikaona ni kizuri, nije kuungana na ndugu yangu hapa Sheikh Issa Tambuu kuja kuwatembelea hawa watu yatima. Alhamdulillah, tukio limekwenda vizuri na mambo yamekwenda vizuri, tumepata nafasi ya kuzungumza nao, tumefurahi nao, tumecheka nao, tumekula pamoja nao, na kile kidogo ambacho Sheikh Issa ameweza kukitoa, la alhamdu, tumeweza kupata dua kutoka kwao. Tunaamini kwa dua zao na kwa kuwa wale ni watoto na ni yatima, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amezipokea dua zao na atafungua milango mikubwa ya riziki, na riziki itaendelea kufunguka inshallah. Lakini pia ni funzo kama alivyosema Sheikh Issa kwa wengine, yeye kuja hapa na nyinyi waandishi wa habari kuja, haina maana kuwa anafanya ria, hapana. Kwa kuwa yeye ana influence watu wengi, maana yake watu waweze kujifunza. Kuna watu wana uwezo, ni matajiri, wana vipato vikubwa, lakini hawafanyi hiki kitu. Lakini kuonekana yeye anafanya, maana yake inawezekana ikawa ni sababu ya kuweza kuwa inspire watu wengine ambao wana uwezo nao wakafanya kitu kikubwa kama hiki cha kuweza kufanya hiyo giving back to the society, kurudisha kwa jamii, kuja kukaa na mayatima kama hivi. Si vizuri wakati mwingine mtu ukawa na pesa ukawa unafanya israfu ya kwenda kutumia pesa katika mambo ya ajabu, hali ya kuwa kuna watu wanahitaji. Ni jambo baya sana, na inawezekana kuna watu wengi wanafilisika, hawajui kitu gani kinawafanya wafilisike, lakini ukirudi nyuma kihistoria utakuta pengine alikuwa akitumia pesa katika mahala ambapo sio sahihi. Kwa hiyo kuna watu umekuwa umewadhulumu, na Mtume anasema kuna dua ya mtu ambaye dua hiyo akiomba huwa hairudi, mojawapo ni mtu aliyedhulumiwa. Sasa maskini yatima usipomlea, usipomhudumia, usipomsaidia, maanake umemdhulumu.
Kwa hiyo maana yake wale wakisononeka, wewe uliyekuwa tajiri au uliyekuwa na uwezo, Mwenyezi Mungu anaweza akaichukua ile mali. Kwa hiyo maana yake hii ni kinga Issa Tambuu anaifanya kwenye mali zake, kwenye biashara zake, kutoa kile kichache. Lakini sio tu kutoa kwa yatima. Issa ni mtu ambaye kutoa ni utamaduni wake. Kwa wanaomfahamu yeye ni mtu ambaye ni mkarimu, yani ana huo ukarimu anao kila siku, haina maana tu kwa sababu ya yule yatima, hapana, bali ni mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkunjulia riziki zake kwa sababu naye ni mwepesi wa kuweza kutoa. Kwa hiyo ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia milango ya riziki. Kwa hiyo ni funzo kwa watu wengine ambao wanafanya biashara na wenye uwezo katika kuwahudumia watu wasiokuwa na uwezo.
Kumalizia Sheikh. Tupo na moja kati ya walezi wa kituo hichi, mwenyeji pia, naye aseme neno mara baada ya ujio huu wa Issa Tambuu na hichi ambacho kimefanyika. Tunaomba neno lako.
Kwa majina naitwa Hamza Ahmed Kanyange na ni katibu wa Umra Orphanage Center. Sisi kwa niaba ya Umra Orphanage Center, watoto, walezi na wengine wote tunashukuru sana. Ujio wake umetuinua na kutupa moyo, lakini pia amekuja katika kutufunza kwa maana ya kwamba hawa watu wanaojulikana sasa hivi kuna maadili ya mporomoko sana kupitia media hizi ambazo tuko nazo hapa, lakini yeye kupitia hizi media anafundisha katika jamii katika kutoa kitu ambacho ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tunashukuru sana kwa maana ya kwamba sisi hatulei hawa watoto peke yetu, tunalea pamoja kama na Issa Tambuu. Tunashukuru sana.
Sawa sawa. Basi inshallah, kwa huu nitakumalizia chochote Issa.
Mimi na cha kumalizia nashukuru timu yangu nzima, lakini sio timu, hata kuna watu wengine wametuma pesa kwa ajili ya kufanikisha hili. Kwa hiyo nimepokea fedha na mimi nawaambia nimeifikisha sehemu salama. Kwa Mwenyezi Mungu, kwa yale tuliyoyafanya, basi Mwenyezi Mungu atufungulie yale ambayo tunahitaji katika moyo zetu. Mwenyezi Mungu atulinde na shari zinazoonekana na zisizoonekana. Tujalie kazi zetu zifanyike katika njia nzuri, atulindie mali zetu, atujalie afya njema, lakini atujalie mwisho mwema. Na mwisho wa siku mimi nawashukuru sana waandishi wa habari, nyinyi mmekuwa watu muhimu sana, kwa sababu bila nyinyi hakuna sisi Tambuu Motors, hakuna Dotto Magari, hakuna mtu yoyote. Mmekuwa mkiitika, nikiwaita tu mnaitika hapa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nawaambia karibuni sana Tambuu Motors, na nashukuru sana huyu ustazi, namshukuru sana kwa sababu ni jamaa yangu nje tu ya ni kiongozi wangu wa dini, lakini pia ni rafiki yangu mkubwa sana. Kwa hiyo pia naye namshukuru sana. Lakini katibu namshukuru sana, akatupokea vizuri. Unaweza kusema tulishaonana naye, lakini tumeonana mara ya kwanza, lakini mapokezi aliyotupa ni makubwa sana. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Amina.
Basi inshallah, shukrani sana.
Shukrani.
Wadogo zangu hamjambo? Mabinti zangu hamjambo? Mimi nakupendeni sana kwenye maisha yetu, muwe tu wakarimu, msome sana, muwe na akili, mpate elimu, basi Mungu atakusaidieni, atakupeni dua. Si mnaona mimi kama kaka yenu nilivyo? Basi na nyie msife moyo, muwe wapambanaji. Sawa wadogo zangu? Sawa mabinti zangu? Mganga Mungu mitishamba imani. Semeni oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! 2025 mitano tena. 2025 mitano tena. Basi Mungu atakupeni wepesi, mtanenepa, mtakuwa na afya njema.